Yes, wanamwita David Adeleke Adedeji Omobobolomo, Davido all the way kutoka pale nchini Nigeria, mmoja kati ya mastaa ambao sasa hivi wameanza kuwafollow baadhi ya mastaa wa hapa Tanzania.
Yeah, yeah,
Hii tunaweza tukazungumza kwamba ni impact ya Diamond Platnumz kwa sababu tumeona kwamba game la mziki wa Bongo Flava limechangamka baadhi ya mastaa duniani.
for sure.
Tumeona juzi hapa Travis Scott ambaye ameweza kuhype ngoma ama wimbo wa Diamond Platnumz wa Komasava pale nchini Marekani.
Yeah, come ça va.
Sasa ni issue ambayo imekuwa kubwa by the way. Na leo karibu sana guys, niko na ndugu yangu hapa anaitwa Dimswati the show guys in a recap ya Fim Online.
Dimswat, yeah.
By the way, tumekuja kuzungumzia kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye game, I mean industry ya muziki wa Bongo Flava.
Kabisa mzee wangu.
Dimswati, tunaona kwamba hivi karibuni kule nchini South Africa katika show za Young Famous in Africa, msanii Diamond Platnumz still anafanya poa sana na kikubwa ambacho kinaendelea ni kwamba the way ambavyo dunia imempokea wa Nigeria, ambaye alizungumza kwamba kwa mwaka 2024 ataweza kufika sehemu ambayo baadhi ya watu duniani wataweza kushangaa, na tumeona kwamba ile impact ya Diamond Platnumz katika muziki wake na amekuwa msanii mkubwa.
Yeah, kabisa, yeah. Yeah.
By the way, au unazungumziaje the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutisha kwa mwaka 2024 na this time around kwenye huu mwaka 2025?
Yes, Diamond Platnumz tumekuwa tukimwongelea siku mingi sana, lakini kwa sababu ya ukubwa wake Diamond Platnumz kwa mwaka huu 2025 na kwa mwaka 2024 ni msanii ambaye kiufupi amefanya kile ambacho anastahili kufanya kama mwanamuziki yoyote hapa duniani. Amekamilisha misheni yake kwa mwaka 2024 for this time around 25 hii hapa ni January, mpaka sasa hivi bado tunasikilizia goma lolote kutoka kwake Diamond Platnumz. 2024 alishakamilisha mission complete kabisa for this time. 2025 tunamsubiri Diamond Platnumz atafanya nini kwenye game yake kama tunavyomzoea. Yeah.
Yeah. Yes, au utasema kwamba kwa mwaka 2024 mission accomplished, kwamba ile mission ya Diamond Platnumz katika kwenda katika level za kimataifa, tumeona kwamba akiwa ni msanii pekee wa Tanzania ambaye ngoma yake iliweza kuingia katika zile top chart za Rolling Stone, hivyo pia kwenye zile Billboard.
Yeah. Yeah.
Diamond Platnumz alikuwa msanii wa Kitanzania ambaye alifanya poa sana. Sasa kitu ambacho tunahitaji kukizungumza ni ile impact ya Diamond Platnumz pale nchini Nigeria.
Yeah. Kabisa.
Kwa sababu ukizungumzia kitovu cha mziki Afrika, basi unaizungumzia Nigeria, na alizungumza kwamba kwa mwaka 2024 ataweza kupenetrate pale nchini Nigeria, na this time around tumeona kwamba baadhi ya mastaa wa Nigeria wakiwa wako very close na Diamond Platnumz.
Niger.
Sasa tuiangalie ile impact ya Diamond Platnumz. Je, ameweza kufika katika eneo ambalo alikuwa analihitaji, ile target yake Diamond Platnumz kwamba kuweza kuwatisha, I mean, kuwashusha baadhi ya mastaa wa Nigeria. Je, amefanikiwa ama kuna kitu ambacho ameweza kukipursue katika ile dream yake ya kuwa msanii mkubwa wa Afrika na especially pale nchini Nigeria? Je, unazungumziaje Dimswati matokeo ya Diamond Platnumz na juhudi zake na kushine pale nchini Nigeria ama kuwashusha baadhi ya mastaa wa Nigeria?
Yes, kwa impact ya Diamond Platnumz kwa mwaka 2024 tuseme impact yake ni kubwa sana. Kwanza amegusa pale Niger. Kama ulivyoongea, Nigeria ni miongoni mwa nchi ambayo ndio kiini cha muziki hapa Afrika. Ukitoa Nigeria unafuata South Africa, SA pale. Ukitoa SA ndio unakuja kwetu sisi hapa Tanzania. Kwa Diamond Platnumz kwa Nigeria kwa mwaka jana amegusa kutokana na nini na ngoma zake ambazo alizokuwa anaachia na ambazo ameshirikishwa.
Yeah.
Tukianzia pale kwa ngoma ambayo ameshirikishwa ya ile ya featuring na Jux. Yes, ni Enjoy. Enjoy, yes.
Yes.
Enjoy ni ngoma ambayo kifupi pale Niger imegusa mzee wangu tena sana, imepigwa sana.
Na hata ukiangalia pia ngoma ya Ololo Fame pia.
Yeah. Odolo for sure ndo tunapoelekea huko Lolo Fame pia nayo pale Niger imepigwa, imegusa sana kwa sababu miondoko ile ambayo imetumika kwenye ngoma ya Lolo Fame pamoja na ile ya Enjoy ni miongoni mwa mabiti ambayo yanatumika pale pale Nigeria imegusa.
Yes, alright.
Baada ya hapo Diamond Platnumz kutaka kupoa akaja na goma la Komasava. By the way ni ngoma ambayo kifupi imeenda global sana, Nigeria imegusa. Ilianza kugusa kwa Nigeria, watu wakaitikia, watu wakasema yes, Diamond tayari amesha expand. Baada ya pale South Africa nako pale akagusa. Kilichokuwa kimetokea ni yale matunda makubwa ambayo hata Diamond Platnumz naamini kwamba akutarajia kwenda pale USA pale maandishi matatu kwa Donald Trump. Ngoma ikafika pale, watu wakaipokea, tukaona kina Chris Brown wakaipokea, wakina Travis Scott for this time around 2025 wameipokea. Yes, wakina Jason Derulo ambaye yupo featured kwenye ngoma ya Komasava Remix naye yupo, ngoma imepokelewa. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kiufupi Diamond Platnumz kwa mwaka 2024 Achievement yake ni kubwa sana, ina impact kubwa sana kwake na Marekani pale. So poa mzee wangu, ndio muziki ambapo ulipo made it pale, kuna ma celebrity wakubwa sana Chris Brown, wakina Rick Ross, umeona bwana, kina Jason Derulo ni miongoni mwa wasanii ambao dunia nzima inawatazama wao. Niger pale wakina Davido, wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Rema na vizazi vingi ambavyo viko pale Nigeria wakashangaa huu ni nani Diamond Platnumz, ngoma ni ipi Komasava.
Yeah.
So Diamond Platnumz aligusa sana hizo sehemu, ana impact kubwa sana ya ngoma zake ambazo ameziachia, ndio mpaka leo hii Diamond yuko hapa ambapo tunamfahamu. Kwangu mimi naamini Komasava ni miongoni mwa nyimbo ambayo Diamond Platnumz toka anze kali yake ya muziki ni ngoma ambayo imemfanyia makubwa sana, ameipigania kifupi mpaka leo pale ilipofikia. Komasava, Komasava, Paris huko Germany, huko Berlin, ukienda sijui huko Niger hapo Komasava. Kwa hivyo mzee wangu.
Yes, alright, that's my brother anaitwa Dimswati.
Yeah.
Na by the way ukiangalia kwamba au wanaitwa Social Chat all the way kutoka pale nchini Nigeria, wameweza kutoa list ya mastaa ambao wamezungumzwa zaidi kwenye mitandao.
Yeah.
Nazungumzia social platforms ama digital platforms, na wamezungumza kwamba Diamond Platnumz ni msanii pekee kutoka ukanda wa East Africa akiwa msanii ambaye kazungumzwa zaidi.
Yeah.
Na ukiangalia katika namba 1 mpaka namba 10, Diamond Platnumz kutoka Tanzania akiwa kashika namba 6, na hakuna Burna Boy, hakuna Davido, hakuna Wizkid, so yeye kama msanii pekee zaidi kutoka hapa East Africa na Africa akiwa kashika namba 6, na tumeona kwamba ni consistency ya Diamond Platnumz, na pia kwenye hizi tunzo, I mean hizi reality show ya Young Famous in Africa, jina la Diamond Platnumz likiwa ndio jina pekee ambalo lenye mvuto zaidi.
For sure. Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Na pia pale nchini Nigeria tumeona baadhi ya mastaa kama vile Mr Eazi na hizi website nimekutajia, hii inaitwa Social Charts, lakini pia The African Fact Zone, moja kati ya watu ambao wamekuwa wanachapisha habari kubwa zaidi za Diamond Platnumz.
Kabisa. Yeah. Yeah.
So by the way, unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho extra ambacho kakifanya msanii Diamond Platnumz katika kupeleka muziki wake global, kwa sababu ukifanikiwa Nigeria, it means kwamba unaweza kufanikiwa kimataifa zaidi.
Yeah, man. Yeah. Kabisa.
Sasa tuangalie upande wa kimataifa, ukiachana na Nigeria ambapo ni locals hapa hapa ndani ya Afrika.
Yeah.
Je, tukizungumzia Marekani, je, Diamond Platnumz unafikiri kwamba huenda akakonka ama kuwin strategy za kuingia pale nchini Marekani, kwa sababu tumeona collab yake na Jason Derulo akampa featuring kwenye ngoma ya Komasava Remix.
Yeah. Komasava.
Sasa je, unaona kwamba itakuwa ni rahisi kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya poa kimataifa hususani pale nchini Marekani?
Yeah, naweza nikasema hivyo tayari Diamond Platnumz ameshajiwekea ile milango ya kuingia kiwepesi kabisa kwenye kazi zake, project zake ambazo zinakuja, kwa sababu ameshafungua milango. Sasa hivi sidhani kama Diamond Platnumz akiomba collab labda na Chris Brown, Tyga, watashangaa kwa sababu ni mshikaji ambaye taarifa zake wanazo. Anapoposti Travis Scott pale, it means kwamba washikaji wake wanamfuatilia, wakina Tyga, Chris Brown, Rick Ross, umeona bwana, wakina Meek Mill, wote wanamfuatilia. Yes, kwa Diamond Platnumz for this time project ambayo tutataka ifanyie pale United States of America pale kwa Trump, sasa hivi ni urahisi kwa sababu ameshajitanulia wigo, watu wanaomfahamu, kwa sababu project mzee wangu aliotoka kuipiga mzee wangu ni global.
Yeah.
Komasava, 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 Paris Komasava, German Komasava, Paris British Komasava, huko kote Ureno huko Komasava. Kwa hiyo unaona kabisa watoto wanasema yes, tayari mtu kashajiwekea wigo. Kwa hiyo ni uwepesi sana sasa hivi Diamond kwenda kufanya collab yoyote na msanii yoyote pale Marekani, especially kina Rick Ross wenyewe appreciate. Diamond anamfuatilia, anamjua. Umeona bwana, Derulo tayari anamfahamu. Umeona bwana, Chris Brown ingawa tulitegemea kwamba atakuwepo kwenye remix featuring ya Komasava, lakini akaovertakiwa akaingia mnyama pale Jason Derulo, lakini akijaribika kitu, ngoma imeenda fresh kabisa. Umeona bwana, kina Tyga. So Diamond ameshajiwekea wigo tayari, anaweza kufanya project yoyote na msanii yoyote kutoka pale Marekani.
Yes, alright. Sasa tuangalie katika upande wa Travis Scott ambaye ameweza kuhype ngoma ya Diamond.
Yeah man.
Je,
Yeah.
kimataifa hii ina impact gani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Travis Scott mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wanajaza show pale nchini Marekani.
Ah, noma sana.
Ukizungumzia watu ambao wasanii watatu bora ama wawili, basi unamtaja Travis Scott ambaye show zake zimekuwa zinaleta mafuriko ama matetemeko na ameweza kuhype ngoma ya Diamond.
Yeah. Unyama sana. Yeah man.
Je, hii itampeleka wapi Diamond, au ni inaonyesha indicator gani ama kuna Kipi ambacho kipo nyuma ya Diamond Platnumz? Je, ndio tuamini kwamba ama tuconfirm Diamond Platnumz kimataifa sasa hivi kashafika ile peak ama ile climax kwamba sio msanii tena wa Kitanzania, kwa sababu mastaa wakubwa wa Marekani wanapokuwa wanacheza ngoma zako, it means kwamba Diamond Platnumz sasa hivi sio level za ndani, sio msanii tena local, na amefika ile peak ambayo huenda ni top level kabisa.
Yeah man. Kabisa. Top. Yeah man. Yeah.
Sio tena kwamba anaomba kufika, basi amefika katika top level. By the way, mashabiki zetu ambao mnafuatilizia show ya recap ya Fim Online, tuambie hapo chini kwenye comment section kwamba umeonaje na je, hiki ambacho kimetokea kwa Travis Scott kuweza ku hype ile ngoma ya Diamond Platnumz katika show, ipo club na ameicheza ngoma ya Komasava.
Kabisa. Kabisa mzee wangu. Yeah man. Yeah.
Hii kwamba kwa upande wako kwanza Dim Swat unaita usafiri katika namna gani?
Kile kile tu ambacho nilichokisema hapo awali, Diamond Platnumz yule sio kama anyonyo. Kunyonywa ananyonywa ila ana nidhamu. Kwa wasanii wengi wa hapa Tanzania wakitaka wafike pale, kwanza nidhamu mzee wangu. Umeona bwana. Cha pili uongozi imara. Diamond Platnumz ana timu, ndio maana unaona mpaka pale alipofika sio hajabatisha. Unazungumzia kina Salama SK. Oya, noma. Ile michongo yote ya kule ugaibuni ndo anaichonga yule jamaa. Ni meneja ambao Diamond Platnumz ndio maana wameshikana mpaka leo. Nidhamu. Ukija Babu Tale, oya noma kwa hapa Tanzania hapa, yani yeye ndo anasimamia show zote za hapa. Kwa hiyo management ya Diamond Platnumz pia ndio inampa nguvu pale ambapo tunamuona Diamond sasa hivi yupo top top artist kwa hapa Afrika. Yupo katika wale big giant wakina Burna Boy. We're talking about Davido, talk about Wizkid, talk about Asake. Diamond yupo pale na Masoza anashindana na jamaa na compete fresh, alafu ni mtu mmoja tu. Noma mzee wangu. Hivyo
Yes, Top Engine, that's my brother anaitwa Dim Swati, na kitu ambacho ningependa ku summarize ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya ma pioneer ama ni giant artist ambao wanatokea hapa Tanzania.
kabisa. Yeah man. Yeah. Yeah.
Na by the way tumeona kwamba mengi yanazungumzwa na ukubwa wake kwa mwaka 2024 muonekana na tunaingia mwaka 2025 by the way, na kikubwa ambacho ningependa nikizungumza kwamba Diamond sasa hivi sio tena zile level za kuomba chumvi ama kuomba kwamba msaada ama kwani yani ukiangalia kwamba namba zenyewe zinajionyesha ama zinaongea.
Yeah man. For sure, for sure. Yeah. Zinaongea, yeah. Yeah man.
Ukiangalia Instagram sasa hivi anakimbiza.
Noma.
Ukiangalia top artist ambao wana followers wengi barani Afrika kwenye mtandao wa Instagram, basi unamtaja Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah man.
Na pia ukiangalia huko YouTube namba zake ni kubwa, wakina Burna Boy, kina Wizkid na Davido wamekaa pembeni kabisa. Na ukiingia kwenye hizi Spotify, Boomplay, namba zake Diamond Platnumz, tunazungumzia masuala ya RPM, CPM.
Yeah man. Noma, noma. Yeah.
Hizi ni kodi ambazo zinamuingizia revenue kwenye mitandao ama hizi platform. So by the way ni kwamba Diamond Platnumz richest artist, pia ni msanii ambaye analipwa mkwanja mrefu zaidi kwa show.
Yeah. Kabisa, kabisa.
So ameweza kujitengenezea empire yake na kuwa msanii ambaye mkubwa na mashuhuri zaidi hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Yeah. Kabisa.
Cha mwisho, my brother Dim Swati, kwa watu ambao wanafuatilia show ya Recap ya Fim Online, ungependa kuwaambia nini ili tuweze kuaga na kuacha mashabiki zetu?
Yes, for sure kabisa walikuwa wanatusikiliza pia kupitia kwenye vinasa sauti vya Fim Online, lakini pia kupitia pale YouTube, kwenye YouTube channel yetu search kama Fim Online, lakini pia wajua tulikuwa tunapewa enough energy kabisa na Smith Barber Shop. Kama wewe ni kijana ambaye unataka muonekano mzuri wa nywele, basi Stop Engine maeneo ya Mazimbu Road pale, ulizia Smith Barber Shop iko wapi. Wanyamwezi watakuelezea Smith Barber Shop, utaiona imesimama pale, bango kubwa kabisa limesimama imara. Ingia pale ndani, piga casual kali, piga panki, zingatia engo, piga kokoto, piga kipara ambacho kimenyooka. Stop Engine Mazimbu Road, what talking about kwa kijana yote ambaye unataka kupendeza. Yeah man, Mamtoni pale Smith Barber Shop hivyo.
Yes, this is my brother anaitwa Dim Swati. Thank you so much and see you next.
Yeah.
Ciao.